Kuhusu nyasi. Kila mtu anapenda, kipenda boga huwa maua yake.
Hata kama ndo mtu yuko flat.
Huyu kajisahau demu
Ah, cheza.
Kipenda boga huwa maua yake.
wake.
Ah,
Oa.
mimi nilikuwa namtafuta ula hiyo wanangu.
Unaona?
Huyu akunywa huyu utotoni nini?
Ila kuna vitu vya
Sasa wewe kama yule demu wako yule hata nyashi hana hapo anaishawishi.
kwa phone nasemaje ndugu yangu?
Yule
Alafu umesikia?
Wapona
kwanza nilikuwa nataka kuponea.
Alafu umesikia? Yote tisa jamani, yote tisa.
hamna wewe.
10 mwanangu, mtuchukuliane wademu jamani. Umeelewa mwanangu?
Alafu anajisifia sasa hivi mwache.
Tisa wanangu, tubadilike mademu hao wapo tu. Sio mpaka mademu wa mshikaji, demu wa mshikaji unamtongoza.
Ubadilike. Ila kuna vitu vingine wenzako vinachekesha, huyu jamaa
Sasa ndo nini shemeji yako?
Wewe hiyo inaruhusiwa.
aturushie wakubadilika wewe.
Hiyo inaruhusiwa.
Yaani wakutushauri si kubadilike mtu. Yaani wewe wakutushauri.
Mama mama mama.
Kwa mrembo.
Kanyenzi hapo sasa.
Angalia kashaanza.
Sasa niacheni kaka yenu nifanye yangu.
Kanyenzi hapo.
Njoo mama.
Sasa unaenda wapi? Si ukae hapo sio domo zege nini? Kaa hapo tusikie soga zako.
Anataka tukusikie.
Ndio utatoa hela.
Dada, mbona umekaa mbali? Sogea hapa.
Simama kwa hapa.
Mambo mzima.
Oh, mi mzima, sijui nyinyi.
Ah, si tuko poa. Wanakuitaga nani?
Vipi wewe?
Rishma.
Wacha.
Lishma.
Sasa ndo nilipokuwa ninasema mwanzo kwamba wanawake wenye nyashi.
Mgonjwa Rishma.
Hapo ana jina la Kihindi huyo. Lishma. Kuna songi fulani Lishma.
Hapo
Yaani
Chaka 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 chaka.
Shaukano anaingia.
balaa sana.
Shaukano hapo anaingilia.
Mbona tusikilizaji?
Hapo hiki.
Sikiliza mtu.
Mlichoniitia sikielewi.
Sikiliza sasa Rashid. Unajua nini? Bwana mimi siweza kuoga tungi sana. Shilingi ngapi wewe?
Kivipi?
Ah, dada nao unashindwa kuelewa mambo kwa haraka haraka.
Kuna vitu vingine unashindwa kuelewa nini?
Mwamba
Yaani
Analetea mtoto.
akakupenda.
tuchanane hapa la nilii watu tujue.
Shilingi ngapi?
Yaani ngoja mimi nikufafanulie.
Kwani nauza biashara gani?
Poa mwanangu, fafanua basi haya mpaka tuelewe.
Ngoja sasa nisikilize. Shingapi yani mimi hapa sasa hivi nataka nitoke niondoke na wewe twende nyumbani.
Sio wewe huyu babu, wewe vipi?
Mimi hapa yani anatoa mfano.
Ya mfano alichukulia.
Sawa, mimi sinatolea mfano.
Afu jamaa apenda kuvutia kwa hata mifano mnataka iwe kwenu.
Wewe vipi? Umeona? Nataka niondoke na wewe twende nyumbani. Tukafanye mambo fulani fulani. Wewe mtu mzima unaelewa.
Kaelewa.
Au sio?
Bei gani?
Kaelewa.
Afu inaonekana hana shida.
Hivi nyie, naomba niwashauri wakaka
Ana noma. Mtu mzima wanajitambua.
Wewe sema tu shilingi ngapi yani.
watanashati, mko safi, ndio tabia yenu kumbe.
Tabia nini?
Wenyewe mnamuelewa?
Shingapi shingapi shingapi? Haya maneno gani kwangu?
Ah, yani kama wote fresh.
Wewe unaonekana.
Kama wote fresh.
Ah, mimi sio vitu vyangu hivyo.
Demu kwanza.
Mimi kama watatu bali.
Dada sikiliza.
Hayo maneno yenu mnajua hayana maana, hayana faida.
Faida kivipi?
Alafu labda niwashauri tu kaka zangu, dunia hii imebadilika sasa hivi, dunia imebadilika.
Kama mtu
Kuna maradhi, kuna ukimwi, kuna kuvamia vamia visivyo vya maana, hamvijui, mnavamia vamia tu, mtakuja kuumia.
Malazi. Ukimwi. Kuvamia vamia visivyo na maana.
Alo demu akitaka kukuchomolea.
Sijui mnaelewa?
anafanya vyovyote vile.
Dada.
Mimi sipo kabisa huko mliko mnako, na washauri na bado naendelea kuwashauri.
Yaani ningejua kama tumemleta mama
Mniite nani, mniite sijui Mama Lashayo, sijui sawa, ili mradi nimewachia neno.
Ah, sasa sikiliza.
Sasa hivi dunia imebadilika kaka zangu, sasa hivi dunia imebadilika.
Sasa sikiliza. Ndio.
Hayo mambo yenu mnayoyafanya, kuna magonjwa ya kila aina, ya kila aina, sijui mnaelewa.
Magonjwa. Shatuhesabilia vyote hivyo. Sasa ndio. Sasa wewe
Kama mimi sijaongea kitu sawa,
katika kitu ambacho ukijui, sisi wewe tumekupenda, sijui umeelewa. Mtu kama kakupenda muelewe. Masuala magonjwa kani siku hizi sana hazipo bwana wewe.
Afu tulia.
Alafu ukimwi siku hizi hamna, ndio maana hata dawa amesitisha kwa sababu anajua hamna.
Afu mbona umetushauri hapo
Hamna vitu hamna.
Eti.
magonjwa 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 unayo wewe?
Eti ukimwi sasa hivi dawa wamesitisha kwa sababu magonjwa hamna.
Sikiliza.
Jidanganyeni,
Sister.
Wewe.
Ah,
Sister.
mtaka janga ula na
sikiliza.
Sikiliza.
Hebu tulia.
wakwao.
Wewe usitaki hela.
Jidanganyeni, mtaniambia.
Haya watu.
Wenzako watu kama sisi wanatutafuta.
Na mimi siwatafuti na kwanza nimewaona siwataki.
Ah, kwanza nini wewe mbovu ovyo.
Si wenyewe una wewe. Watu tumeishi na majini bwana, itakuja kwa yeye.
Sisi tunataka wenye manyashi.
Wasikiliza pumbavu hao.
Watu tumeishi na majini itakuja kwa yeye bwana wewe.
Na nyie hamna nyie nyangu wanangu mmeshazoea kwenye baa hapa ya umo
Sasa yule namluka na kuruka jini wewe shina jini.
Wewe vipi kwanza mwanangu?
Hamna nyie swaga zenu swaga zenyewe hivyo shingapi shingapi wale mkachukue kule mnakochukuaga.
Sio unavyoona wewe
Vitu hivi mnatuachia sisi sasa kisawa.
kani unavyoona sisi tulikuwa serious tunamtaka udemu au wewe ulikuwa unamtaka upo serious?
Unaona bwana nani ana sifa za kutaka.
Ulikunja uso unamtaka kabisa kononaona hivi nyoko.
Ya kumbe huyu na nini?
Unajua nini?
Zile sio pigo zangu zako.
Unaona?
Nina siku ya tatu sijatongoza demu nikamwomba ngoja kwanza nikumbushe.
Unajua nini?
Ah, mazoezi.
Au bwana ana shida au una kwa swaga hizo.
Ah, mazoezi. Udemu mimi udemu sikia.
Hebu ngoja tumsikize kwanza mkubwa tupe pointi.
Oya, sikia. Mimi udemu huyu. Kwa haya maneno aliongea anaonyesha kabisa huyu ananitaka. Mimi ngoja nifuatilie mambo.
Ah, kutaka wapi?
Mimi naenda kuchomoa hivi.
Wapi?
Mimi nakwambia
Mimi nakuja niangalie. Oya, ngoja niangalie.
Usipitie sabuni zangu nyumbani. Maana hela sasa hivi una na ushazoea kuchukua wa hela.
Nashukuru, nashukuru bwana.
Shukuru hivyo.
Unapaonaje?
Pazuri ndo panahitaji.
Ah, yani hapa tunapaita kampini. Ili eneo zamani alikuwa.
Sio mbona kama mto.
Ah, yani huu ni mto. Yani ngoja nikuoneshe mazingira zaidi. Yani huu mto zamani babu yangu ndio alikuwa maeneo yake ya kujidai, mzee Songa Mbele. Yani haya maeneo haya yeye alinunuaga miaka mingi, kwa hiyo ili eneo lipo chini yangu mimi.
Vizuri.
Umeona bwana?
Nimepapenda.
Umeona hata kule miti miti ile yote ile. Umeona bwana? Yeah.
Manake kule kote ya mahindi sijui uwanja.
Yaani hivi ni vya kwetu, tumewapa watu walimelime mpenzi wangu.
Ah.
Kuna wale chawa wangu wale, kama unajua mtu tatu wale. Lazima waje nao wameniambia bwana, tuna mademu wetu, tuna wapenzi wetu, tunapendana. Nikamwambia ah, sasa kama nyinyi mna watu mnapendana, njoo waleteni kwa sababu huku wanakujaga wanalipia watu.
Waambie tu waje niwaone nao. Sio mbaya.
Waone. Hamna shida, hamna shida. Nahisi kuna SMS iliingia hapa. Umeona wananiambia ndo wanakuja hapo njiani. Hapo njiani. Sasa huyu bwana huyu anaitwa Kanyenze. Sasa huyu Kanyenze ndo anawapelekesha zake. Utaona hata akija hapo utaona. Kwa hiyo mpenzi wangu jimwae mwae, enjoy maskini ya Mungu. Pesa zipo, mtoto mdogo, hela nyingi. Umeona juu.
Naona watu wanaoga
Wale wanalipia kwetu wale. Wale wanalipia kwetu.
Yaani tu pazuri.
Hata control number ukiingiza tu hela inatoka neno Songa.
Na vitu vingi.
Ah, of course, of course.
Nimeona.
Ndio baby. Sasa kidogo tulia hapa mpenzi wangu. Ah, jamaa sio wanafika saa ngapi? Mpenzi wangu. Kwa hiyo enjoy, enjoy. Enjoy, of course nishawasiliana na wenzangu. Anyway, njoo njoo mama, njoo mama, jiachie mamangu. Jiachie. Mtoto mdogo pesa nyingi, jiachie baby. Umeona bwana? Ndo maisha. Maisha hapo hivi bwana, sio ndo hao wanakuja sio.
Itakuwa. Vipi mpenzi wangu? Vipi?
Umalaya umemponza. Umalaya umemponza. Umalaya umemponza. Umalaya umemponza. Umalaya umemponza. Umalaya umemponza. Umemponza. Umalaya umemponza. Umemponza. Umalaya umemponza. Umalaya umemponza.
Badili maisha yao,